A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma allimna min ilmi nabiyyika Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa barik lana fi. Tuko hadithi ya ngapi? 40 Aya, ihtarisu minan nasi bimaana ihdharu, chukueni tahadhari. Neno hilo ihtarisu lina taani ihdharu, tahadharini, yani kunu hadhirini, sawa, kuweni ni wenye kuchukua tahadhari. Minan nasi, kutokana na watu, bisui dhanni, kutokana na dhana mbaya, sawa, tujiepushe na dhana mbaya, kwa maana ya kwamba jiepushe na kuwadhania watu vibaya, sawa, lakini pia hapo hapo waepuke watu wenye dhana mbaya. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhanni inna ba'dha dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayita. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathira minadh-dhanni, jiepusheni na dhana sana, sawa. Mara nyingi mjiepushe na dhana. Ihtarisu minan nasi bisui dhanni, jikingeni, jiepusheni kutokana na watu, kutokana na dhana mbovu. Kwa maana usiwadhanie watu vibaya, kuwa ni mtu mwenye dhana nzuri na watu, sawa. Hiyo ilikuwa ni Suratul Hujurat. Katika Suratul Najm Allah anasema wama lahum bihi min ilmin, kwa sababu watu mara nyingi wanakuwa hawana nini? Utambuzi. In yattabi'una illa dhanna, hawana wanachokifata ila ni dhanna. Wa inna dhanna la yughni min alhaqi shay, sawa. Na hakika dhana haisaidii chochote, sawa, katika haki. Kwa alhasil almuhimu ni kwamba Uislamu unatuambia tujiepushe na dhana mbaya. Dhana mbaya imetajwa wapi? Katika Suratul Fath aya 6, wa yu'adhiba almunafiqina walmunafiqati walmushrikina walmushrikati dhannina billahi dhanna sawi alayhim dairatu sawi wa ghadiba Allahu alayhim wa la'anahum wa a'adda lahum jahannama wa sa'at masira. Dhannina billahi dhanna sawi, wale wenye kumdhania Mwenyezi Mungu dhana mbaya, wale wenye kuwadhania Waislamu wenzao dhana mbaya. Jiepusheni na hao watu, na nyinyi Waislamu msiwe katika kundi la watu wenye dhana mbaya. Sawa, kama vile Mwenyezi Mungu alivyotueleza katika surati Nur aya ya 12, laula idh sami'tumuhu, lau pindi walipokuwa wamesikia taarifa zile za kuzingishiwa mama Aisha uzinifu, dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khaira, wengelifikiri kwanza, wengelidhania kheri kabla ya kufikiri kweli mama Aisha kafanya hivyo. Waqalu hadha ifkum mubin, na wakasema huu ni uzushi wa wazi.
Kwa katika Qur'ani tumeambiwa tudhanie kwanza vizuri kabla kudhania vibaya. Msingi wa hadithi hiyo, ihtarisu minan nasi bisui dhanni, jiepusheni na miongoni mwa watu kutokana na dhana mbaya. Kwa maana zote, watu wenye dhana mbaya jitahidi kuepuka, wasini watu wako wa karibu, sawa. Lakini na wewe mwenyewe jiepushe na tabia ya kuwa unawadhania watu vibaya. Hadithi inakula huku na kule kama vile msumeno. Sawa? Nani kaielewa hadithi hiyo? Naam? Nani kaelewa? Hamna alioelewa? Hamna? Mbona mjibu? Ahbib habibaka haunama, mpende mpenzi wako kiasi fulani. Sawa? Asa an yakuna baghidhaka yawman ma, huenda akawa ni mchuki wako siku moja akakugeuka. Sawa? Tuko? Ahbib habibaka hauna ma, mpende umpendaye mpenzi wako kati kwa kati. Sawa? Kiasi, usimalize. Asa kwa maana kwamba paka siri zako ukampa za kila kitu. Asa ayakuna baghidhaka, huenda akawa ni mchuki wako, adui yako, yauma ma, siku moja. Kati kwa kati. Sawa? Wa abghidh baghidhaka hauna ma, na mchukie unaomchukia kiasi fulani. Asa ayakuna habibaka yauma ma, huenda siku moja akawa ni kipenzi chako. Tumekatazwa katika Uislamu kuchukia moja kwa moja, na tumekatazwa katika Uislamu kupenda moja kwa moja. Kanuni hiyo inarudi katika Qur'an Suratul Baqara 216, wa asa an takrahu shay'an, huenda mnaweza kukichukia kitu, wa huwa khairun lakum, kumbe hicho kitu kikawa kina khairi na nyinyi. Wa asa an tuhibbu shay'an, na huenda unaweza kukipenda kitu, wa huwa sharrun lakum, ikawa jambo hilo ni shari kwenu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Mola ndio mwenye kujua zaidi na nyinyi hamjui. Kwa msingi wa maneno haya ya Mtume Muhammad ni kutuweka katikati. Ahbib habibaka hauna ma, mpende unaompenda katika vipenzi vyako, lakini kiasi fulani. Sawa? Asa an yakuna baghidhaka yaumama, anaweza kuwa ni mchuki wako, adui yako siku moja. Wa abghid baghidhaka hauna ma, asa an yakuna habibaka yaumama. Sawa? Anaweza kuwa ni mtu wako wa shari, yule ulikuwa unampenda. Sasa Kwa hiyo Uislamu umetukataza kuchukia moja kwa moja. Uislamu umetukataza pia kupenda moja kwa moja. Tu pamoja? Nani kaelewa hiyo? Katika surati Nisa mnakumbuka ile ya 19, fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, mnaweza kukichukia kitu lakini Mwenyezi Mungu akajalia ndani yake kheri nyingi. Kwa hiyo ukimchukia mtu mchukie kiasi fulani, yani usifunge milango ukasema fi dunia wala akhira. Sasa ipo siku ukaashiriwa, bwana hili jambo lako ili uweze kupata msaada ni kwa fulani, sawa? Ndio tukaambiwa katika ile aya 19, waashiruhunna bilma'ruf, hata wanawake tuishi nao kwa wema. Fa in karihtumuhunna, hata ikitokea mkawachukia katika maisha. Faasa an takrahu shay'a, uweza kuwa umechukia sehemu katika tabia zake, wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, lakini Mwenyezi Mungu akajalia ndani yake khairi nyingi. Hiyo 19 tumeisema Nisa. Sawa? Haya, imeeleweka hiyo. Akhsha ma khashitu, ambalo ninalolichelea na kulihofia. Akhsha, naogopa mno, ma khashitu, ambalo ninalolichelea na kulihofia, ala ummati, juu ya umma wangu, kibarul batni, mwenye kula sana haram, sio useme mwenye tumbo kubwa. Sawa? Kuna watu wanafasiri kwamba mwenye tumbo kubwa, sawa, yule mwenye kitambi, sawa, kwa maana kwamba uzito wa kusujudu, wa kuswali, wa kurukuu, anakuwa tabu, tumbo linatangulia sijida kabla ya yeye. Lakini hasa hapa ni kinaya kibarul batni, mwenye tumbo kubwa ni mwenye kula haram, sawa. Wa mudawamatu naumi, na mtu mwenye kupenda kudumu muda wote, muda wote amelala. Mtu anapenda kulala muda wote. Mtume amewasikitikia na kuwahofia watu kama hawa, mambo mengi yanaweza kuwapita. Walkaslu, na mtu mvivu. Na Mtume tutaona kuna dua zake sana, alikuwa anaomba dua Mwenyezi Mungu atuepushe na uvivu. Na uvivu ni alama ya unafiki. Idha qamu ila salati qamu kusala yurauna nnasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Kwa hiyo uvivu ni jambo la wanafiki. Ukiona mtu mvivu mvivu, niyo ni alama ya nifaq. Unafiki una alama nyingi, miongoni mwa hayo ni katika mambo ya kheri mtu anakuwa mvivu. Katika mambo ya kheri sisi tumeambiwa wasari'u, tusifanye uvivu. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannati arduha samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Sasa katika ambao Mtume kawasikitikia walkaslu, na hiyo wa mudawamatu naumi, mtu mwenye kupenda kulala sana ni hatari. Mtu mwenye kupenda kulala sana ni mtu wa hatari sana, kwa sababu si Qurani imetuambia tusipende sana kulala. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Surati Dhariyat hiyo. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Sasa wewe utakuwa ukipewa mudawamatu naum, utakuwa hauko katika aya hii, innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahjaun. Na Mtume anaambiaje? Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Wa mudawamatu an-nawm ni katika watu ambao Mtume kawasikitikia mno wende kupenda kulala. Sawa. Wa dha'fu al-yaqin, na watu ambao yakini yao ni ndogo, kwa sababu tumewambia wabil akhiratu hum yuqinun, akhira watu wawe na yakini yao, mambo yote ya Mungu wawe na yakini. Wenyewe kila kitu ni mtu hana yakini, haamini, yuko nusu nusu tu, wasiwasi. Hawa watu hawafai. Addi, tekeleza ma ambayo ftaradha Allahu alaika, aliyokufaradhishia Mwenyezi Mungu juu yako. Takun min a'badi nnas, utakuwa ni katika wacha Mungu zaidi katika viumbe wa Mwenyezi Mungu. Tekeleza aliyokulazimisha Mwenyezi Mungu juu yako, yatekeleze. Utakuwa ni mcha Mungu mkubwa sana katika wafanya ibada. Wajtanib, na ujiepushe ma harrama Allahu alaika, yote aliyokuharamishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watlu alaikum, sawa, ta'ala atlu alaikum ma harrama rabbukum, njooni, Qur'ani imesema hivyo, nikusomeeni ambayo Mwenyezi Mungu aliyo kuharamishieni. Kwa hiyo wajitadibu ma harrama Allahu alaik, jiepushe na yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyo kuharamishia. Takun aura annas, utakuwa ni mcha Mungu zaidi. Wara, tumeshatoa mifano sana ya neno mcha Mungu wenye sifa ya daraja ya alwara. Ni mtu mwenye kuhofia shay ambayo ni mubah, sasa kitu cha halali kwa kuhofia kisiji kuwa ni cha haram. Sawa.
Warda, natosheka, bima kasama Allahu lak, kwa alicho kugawia Mwenyezi Mungu wewe. Takun min aghna nas, utakuwa ni katika waliojitosheleza zaidi. Tumesoma aya kule katika hadithi tuliyoipita, Mtume anasema ahum, Qur'an inasema ahum yaksimuna rahmata rabbika, sawa, nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, mpaka mwisho wa zile aya. Kwa watu watosheke na mgao wa Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja kwa nafasi yake. Anasema adibu auladakum ala thalathi khisali, waadabisheni watoto wenu juu ya mambo matatu. Waadabisheni, waelimisheni watoto wenu juu ya mambo mangapi? Matatu. La kwanza amesema hubbi nabiyikum, kwanza kuwafundisha kumpenda mtume wenu, sawa. Wa hubbi ahli baitihi, si ndio niko hapo? Na kupenda watu wa nyumbani kwake mtume. Wa qiraati alqur'ani, na kuisoma Qur'ani. Fa inna hamalata alqur'ani, kwani mwenye kuhifadhi Qur'ani, mwenye kuibeba Qur'ani, mwenye kuifanyia kazi Qur'ani, fi dhillillah, yupo katika kivuli kilichotayarishwa na Allah, yauma la dhilla, siku ambayo hakuna kivuli, illa dhillu, isipokuwa kivuli alichokiandalia Allah kwa watu wenye sifa kama hizo. Ma anbiyaihi wa asfiyaihi, pamoja na manabii wake na wafasi wa wanabii. Wa hubbi ahli baitihi, na kuwapenda watu wa nyumbani kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika suratu Shura Qur'ani inasema la as'alu qul, e Muhammad sema la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Sawa, mimi sikuombeni ujira ila ninachokiomba muwapende jamaa zangu na familia zangu, sawa, wa karibu, ahlul bait. Ndio aya imesema hivyo katika suratu Shura aya 23, qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, bimaana wa hubbi ahli wa hubbi ahli baitihi, na kuwapenda watu wake wa nyumbani. Asema ud'u llaha, muombeni Allah, wa antum muqinuna bil ijaba, mkiwa na yaqini ya kujibiwa, kwa sababu aya ilivyokuja katika suratu Ghafir ilisema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhiri. Kwa hiyo muombeni dua mkiwa na yaqini ya kujibiwa. Sawa. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Sawa. Wa'lamu, namtambue, anna Allah ta'ala, hakika Allah aliyotukuka, la yastajibu dua, haitiki dua, min itokayo qalbi ghafilin, kwa moyo, kwa mtu mwenye moyo ulioghafilika, lahi, mwenye wasiwasi, hivi nitapewa kweli? Hivi nitapewa kweli? Nitajibiwa kweli? Idha ataka Allahu mala, Mola pindipo atapokupa mali, falyura, anatakiwa aone Mwenyezi Mungu atharu ni'mati llahi alayka, athari ya neema ya Mwenyezi Mungu kwako wewe, wa karamatihi, na ile karama aliyokukirimu. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Athari yako nini? Amekupa Mwenyezi Mungu mali, unaacha athari gani? Anachotaka kuona ni athari inayotokana na ile mali. Na Mola amesema inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Sawa? Sasa Mungu amekupa mali, ni athari gani unaiacha kupitia mali yako? Swali ni hilo tu. Tupo pamoja?
Na karama yake. Idha ataitum sala, mnapoiendea sala, fa alaikum, jilazimisheni, bisakina, kwenda kwa utulivu wa moyo, lakini kimbia, sababu tumeambia hivi, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu iddat lilmuttaqin. Sawa, kumetajwa neno fa alaikum bisakina kwa maana aya ile, huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma iman. Kimbia, kimbilia kheri, usiseme nimeambiwa bwana katika hadithi tukienda sala tuende kwa taratibu. Kuna watu wanakwambia usikimbie, usikimbie, usikimbie. Unaambia alaikum bisakina, jilazimisheni kwenda kwa taratibu, usikimbie. Hii imetajwa as-sakina, ndio maana tumeambiwa idha nudiya lis-salati min yawmil jumaa fas'au ila dhikrillah. Mambo ya kheri yote yanatakiwa kukimbiliwa, isipokuwa mambo ya shari sio ya kukimbilia. Lakini kheri zote yafasi tukizikimbilie, lakini ukimbie wakati katika moyo wako kuna nini? As-sakina. Kwa pale tulipoambiwa kwamba fa alaikum bisakina, jilazimisheni upole, si ndio uende unanyata. Sawa sawa. Kwa hadithi imevyoendea kusema fama adraktum fasallu, kile ambacho mtachokikuta mtakisali, wama fatakum, na kile kilichokupiteni, faatimu, mtakitimiza, kwamba mtakilipa, utasimama utasali zile rakaa zilizokupita. Lakini wanazuoni wametafsiri baadhi yao kwamba ni kukimbia, kwamba ukimbie, yani usikimbie, yani nenda taratibu. Lakini sisi tuna tafsiri kimafuhumu, as-sakina si kutembea taratibu. As-sakina ni kutembea kwa nini? Yani ni utembee, lakini ndani ya moyo wako kuna nini? Kuna utulivu. Kwa sababu sisi tunaona kuna aya nyingi, sio innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana rahban wa rahba wa kanu lana khashi'in, katika suratul Anbiya, angalieni hiyo mtaikuta. Sawa. Innahum kanu yusari'una fil khairat, walikuwa wakifanyiza haraka katika nini? Katika mambo ya khairi. Wayad'una na raghaban wa rahba, wakituomba kwa wakiwa na pendekezo, yani wana tamaa, wana mapenzi na kutuhofia. Wakanu lana khashiin, na walikuwa katika nini? Kwetu sisi ni wanyenye, wakati huo ni wanyenyekevu, lakini wanafanyiza haraka. Kwa katika mambo ya kheri unatakiwa ufanyize haraka, na hakuna kheri kubwa kama swala. Hakuna kheri kubwa kama sala. Sasa tutasema sawa, nyinyi mnaotuambia kwamba msikimbie kukimbilia sala, sawa, mmechukua ile dhahiri ya hadithi, lakini mafuhumu ya Qur'ani katika kutuelezea kukimbilia kheri, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, katika hilo ni kushindana, wafanyeje? Washindane. Wasabiquna sabiquna ulaika almuqarrabuna fi jannatin naim, wale kushindana, wale washindane, na hao ndio watakurubishwa katika kundi la mwanzo, kwa sababu walikuwa wanakimbilia mambo ya kheri. Idha ahabba Allahu abdan, Mwenyezi Mungu anapompenda mja, akimpenda mja mapenzi yake, ibtalahu, ni Mwenyezi Mungu kumpa nini? Mitihani. Sawa? Mwenyezi Mungu anakuletea mitihani mingi sana, kama vile Mola alivyosema, wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqs min alamwali wa thamarati wal anfus, alafu wabashiri sabirin. Sawa, mpaka mwisho wa zile aya. Kwa hiyo ni kwa maana kwamba mitihani, Mwenyezi Mungu akimpenda mja humpa nini? Mitihani. Ndio mapenzi ya Mungu. Amesema wazi katika Suratul Ankabuti aya za mwanzoni, Alif Lam Mim, ahsiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Ahsiba nnasu, hivi wanadhania watu, ayutraku, wataachwa, an yaqulu amanna, kwa kusema kwao wamefanyeje? Wameamini. La, sawa. Mwenyezi Mungu anawaambia hapana. Walaqad fatanna, hakika tumewafitini, tumewapa mitihani, alladhina min qablikum, wale ambao walio kabla yenu. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, ili awabainishe Mwenyezi Mungu wale wa kweli wa iman, wala ya'lamanna kadhibin, na Mungu awabainishe wajulikane waongo. Unajua kwenye mtihani ndio utamjua mkweli ni yupi. Kwenye nini? Mtihani. Hivi hivi bado. Sasa inna Allah ta'ala idha ahabba 'abdan ibi talahu. Mwenyezi Mungu atuambia ahsibitum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum massatuhumul ba'sa wadharra wazulzilu hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah. Nyie mnafikiri mtaingia peponi kilaini tu? Hapana, haiwezekani. Ingewatosha wale kirahisi tu, eti hivi tu umemwaga maji msikitini pale, unaambiwa changia bili ya maji, tunatoa hela kila siku, kuna maduka hapa, hela zinaenda wapi? Kwa maneno hayo, ahsibitum an tadkhulul janna, mwafikiri nyinyi mtaingia peponi, walamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, hali bado hamjapitiwa na mifano ya yale yaliwapata watu wa kabla yenu. Masatuhumul ba'sa wa dharra wazulzilu, walipata mitigisiko, madhara, matatizo makubwa sana, mpaka wakasema ewe mtume wa Allah, nusra itakuja lini? Inna Allaha idha ahabba abdan ibtalahu. Nani kaelewa hadithi hiyo? Sasa Mwenyezi Mungu akimpenda mja anampa mtihani, sawa? Na mtihani wenyewe Mwenyezi Mungu amebainisha katika Surati Al-Anbiya kama sijasahau, au Surati Al-Mu'minin, wanabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilaina turjaun. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna. Na hiyo hapa amesema tu Mtume amesema idha ahabba Allahu abda ibtalahu, hakusema anamjaribu kuhusu nini. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahana. Mtihani unaweza kuwa katika kupewa au mtihani unaweza kuwa katika kunyimwa. Sasa yote ni nini? Ndio kule amesema wanabluukum bisharri wal khairi fitna, tutakujaribuni ima katika kheri, ima katika shari, mambo mabaya mabaya, tutakupa. Yote ni mitihani. Usiseme kwamba umeepukana. Hakuna anaoishi katika hii dunia isipokuwa anaishi katika mtihani, ima katika kipato au katika kukosa. Nabiullah Suleiman katika surati An-Naml alipokuwa anasema man yatini biarshiha qabla an yatuni muslimin qala ifritu min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamika wa inna alayhi laqawiyyun amin wa qala alladhi indahu min ilmi alkitab, paka mwisho. Falamma raaha mustaqirra indahu, msikia vizuri, alipoona kile kiti kimeletwa kimekaa mbele pale, qala akasema liyabluwani aashkur am akfur. Alisema maneno hayo, hii Mungu ananijaribu kuniona nitashukuru ama nitakufuru. Liyabluwani aashkur am akfur. Sasa kwa hiyo wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un. Sijui tumeelewana wazee wangu, tuko sambamba? Naam. Haya, Tuko katika kipande hicho cha hadithi kinasema, idha habba Allahu abdan ibtalahu liyasmaa, ili apate kusikia Mwenyezi Mungu kwa ule mja, tadarruahu, unyenyekevu wake. Wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Sasa fastajbna lahu fakashafna ma bihi min dhurrin wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil alamin, katika sura Anbiya aya 84. Mwenyezi Mungu anatuelezea kwamba Nabii Ayub mtihani aliupata wa maradhi, lakini yeye alipopata maradhi alimwelekea nani? Allah anasema wa Ayuba idh nada rabbahu, pindi alipomuomba Mola wake, anni massani yadhurru. Mungu anasikia unyenyekevu wake, amerudi kwa nani? Kwa Allah. Anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Mwenyezi Mungu umenipatia madhara, lakini wewe ndio mwenye kuondosha madhara, wewe ndio mwenye huruma. Mungu akamuitikia dua yake. Kuna mwingine naye anaitwa Dhannun, alipita katika mtihani. Mtihani wenyewe ni wa kumezwa na samaki. Wa Dhannun idh dhahaba mughadiba fadhanna lan naqdir alayhi fanada fi dhulumatin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin fastajabna lahu wa najaynahu minal ghammi wa kadhalika nunji mu'minin. Wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tathni farda wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa habna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahma wa kanu lana khashin. Kwa mitihani ukiipata, Mungu anataka aone utavyonyenyekea kwake. Tunaona mitume wote wakipata mitihani wananyenyekea kwa nani? Wewe ukipata mtihani unakimbilia kwa nani? Kwa yule mshirikina kohani, unaenda kufanya kumshirikisha Allah. Hauendi kumuomba dua Mwenyezi Mungu, uendi kwa mashekhe wakakuombea dua na we mwenyewe uombe, unaleta matatizo makubwa. Idha ahsana ar-rajulu salata, mtu atapoifanya uzuri swala yake, kwa maana kuiswali kwa ukamilifu, fa atamma rukuaha, akakamilisha rukuu zake, wa sujudaha, na sijida zake kwa ukamilifu wake. Qalat sala, kwa maana hapa tulikuwa tunaambiwa ile qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un mpaka mwisho, walladhina hum anil laghwi. Kuna sifa zimetajwa kama 10 hivi. Ngoja tusome hadithi afu tuende kwenye hiyo aya. Idha ahsana ar-rajulu salata, maana mtu anaweza kuuliza sasa kuhifadhi swala, kuiswali vizuri ndio vipi? Nitakutajieni hapa namna kuswali swala vizuri. Idha ahsana ar-rajulu salata, mtu atapoisali sala vizuri. Unajua mtu anaweza kujua sijui kusali swala vizuri ni vipi bwana, lakini hapa hii hadithi ni nzito mno. Asema fa atamma rukuaha, akaitimiza rukuu yake, na kusudia atmanin, utulivu, wasujuda, lakini bado haijatosha kwa ndio swala umeswali vizuri. Wasujuda, sijida yake. Qalat swala, ile swala inasema hafidhaka Allahu kama hafadhtani, Mola kuhifadhi kama ulivyonihifadhi mimi. Hiyo swala inasema wa idha faturfa'u, kisha inanyanyuliwa, inapaishwa. Wa idha asaa swala, mtu akisali vibaya swala yake, ndio vipi kusali vibaya? Kwa sababu mtu anaweza kuwa yeye hapo hakuna mwenye unyenyekevu kama yeye, lakini anaruka usiku, sivyo? Lakini mshirikina mmoja wa hatari sana, mfitinishaji wa hatari sana, mnafiki wa hatari sana, si ndivyo? Lakini ndiyo ile tumesoma kule, abaghadhu liibadi ila Allahi man kana thawbahu khaira min amali wa an takuna thiyabu al-anbiya wa amaluhu amala jabbarin. Sawa? Kwa hiyo anaisali vibaya swala yake. Je, ni kusali vibaya vipi? Kuinuka na kuinuka haraka haraka. Wa idha asaa salata, atapoisali sala vibaya, falam yutimma rukuaha, hakusujudu, hakutimiza rukuu yake kwa tumanin, wa sujuda, na sijda yake kwa tumani. Qalat sala, swala hii nasema dhaiyaka Allah, Mungu akupoteze kama dhaiyatani, kama ulivyonipoteza, au Mungu akuchafue kama ulivyonichafua. Fatulafu, ile hukunjwa ile swala, kama yulafu thawb, kama inavyokunjwa nguo, alkhalqu ya kiumbe, fayudhrabu biha wajuhu, uso wake unapigwa, ile swala inapigwa katika uso wake. Badala uwe una nuru, unazidi tu una swali, lakini unajikunja uso. Mtu akutizama hivi, huyu ana swali lakini uso lake baya. Kwa sababu sisi tumeambiwa Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddahu 'alal kuffar Rahmau bainahum tarahum rukaan sujadan yabtaghuna fadla min Allahi simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama zao katika uso ni unyenyekevu, sio sijida ukaenda ukajisugua kwamba sijida hivi ni alama ya sijida, alama unyenyekevu. Yani mtu mwenye kuswali kisawasawa, ukimtizama tunaona kweli yule shekhe, yule mswalina anabadilika uso wake, anakuwa ni mtu unapenda tu kumtazama, anavutia. Hivyo Mwenyezi Mungu anamtengeneza. So unaswali unazidi kujipinda kama unajikunja kama lami, haiwezekani. Sasa kuiswali swala vizuri ni aje? Qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu Waislamu. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, ndio hiyo sasa unyenyekevu wa hizo zilikuwa tunakusudia. Walladhina hum anil lahwi muridun, hizo ni sifa za kuifanya swala umeisali vizuri, na ambao katika mambo ya kipuuzi wanajie pusha nayo. Walladhina hum lizakati fa'ilun, wakiwa na zaka au sadaka wanafanyeje? Watoa. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, tupu zao wanafanyeje? Wanazihifadhi, hawazini. Upo tuko sijui ndio hiyo idha ahsana rajulu salata. Sawa? Illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin, ila kwa wake zao au wale masuria wanaomiliki kwa mikono yao wa kuume, ambao ni mansuku kwa sasa, labda katika baadhi ya nchi kama yapo, kama wapo, fa innahum ghairu malumin, hawa hawatolaumiwa. Faman ibtagha waraa dhalika, ataenda kinyume na hayo tulioelekeza, fa ulaika humul adun, hao ndio maadui. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, na ambao amana zao na ahadi zao wanaziheshimu na kuzichunga. Walladhina hum ala salatihim hafidhun, swala zao wanazihifadhi, wanaswali swala kwa wakati, wanaswali swala kama vile Mwenyezi Mungu alivyoamrisha. Ndio idha ahsana rajulu salata. Sawa. Ulaika humul warithun, hao ndio warithi. Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Sijui mmeelewa? Hii ndio sifa za kina nani? Naam, ndio hao. Katika Surati Al-Ma'arij imeanza mbali sawa, lakini Mwenyezi Mungu akasema illa almusallina alladhina hum an salatihim daimun. Sawa, katika surati Ma'arij, alladhina hum ala salatihim daimun, katika swala zao wanadumu hawadumu. So wewe unaswali leo, kesho uswali, au umeswali dhuhuri, alasiri imekupita, maana alasiri umeswali alasiri, magharibi imekupita, umeenda kuswali subuhi. Sio katika hawa idha ahsana rajulu salata. Sasa tunazungumzia hapa kwa mujibu wa Qur'ani, kuiswali swala vizuri ni hivi, ni vipi? Sasa ndio nimechukua hicho kipande katika surati Ma'arij, illa almusallina, yani maelezo yalikuwa ni marefu. Illa almusallina alladhina hum ala salatihim daimun, katika swala zao wanafanyeje? Wanadumu. Walladhina hum fi amwalihim haqqun ma'lum, na ambao katika mali zao wana mafungo maalum, yani kuna haki maalum za watu wanatoa. Lisaili wal mahrum, kwa wale wenye kuomba na wenye kujizuia kuomba. Walladhina yusaddiquna biyaumi din, na ambao wanaosadikisha siku ya wanaikubali siku ya kiyama. Walladhina hum min adhabi rabbihim mushfiqun, sawa, na ambao katika adhabu ya Mola wao wana ikhofia. Inna adhaba rabbihim ghairu ma'mun, adhabu ya Mola wao hayami niki. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, wamerudi kule kuna salati mu'minuna, sawa sawa. Ila ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin, nimerudi hajarudi. Faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul adun, nimerudi hajarudi. Walladhina hum libanatihim wa ahdihim raun, nimerudi hajarudi. Akaongeza vitu, walladhina hum bishahadatihim qaimun, ushahidi wao wanausimamia kwa uwadi. Walladhina hum ala salatihim hafidhun, nimerudi hajarudi. Ulaika fi jannati mukramun, au kule unasema alladhina yarithuna firdausa, sawa, hao ndio watakuwa katika pepo umekirimiwa. Hii ndiyo maana ya hadithi, tafsiri ya hii hadithi, idha ahsana rajulu salata. Sawa. Idha adhana almuadhinu yawma aljuma haruma alamalu, akitoa adhana ile ya kumpatisha khatibu muadhini ni haramu kufanya kazi. Mtaikuta hii hadithi katika mambo ya usuli fiqhi.
Wanazuoni walivyoelezea hadithi hii na makosa tunayoyafanya sisi Waislamu. Kwanza, jua ni haramu kufanya kazi. Sawa? Sasa wanazuoni hapa wamekuja wameelezea maneno mengi. Je, ndoa ikifungwa ile inakuwaje? Mtu akifanya ile biashara akauza wakati adhani imeshatoka siku ya Ijumaa, ile biashara kisheria ikoje? Ni haramu ile biashara. Wengine wamesema haijuzu, haijafungamanika, wengine wamesema ni fasik, sawa, fasid, imefisidika hivyo. Kwa kuna maneno mengi tutayakuta hapa katika wanazuoni wetu, watatueleza wa usuli alfiqh. Anasema idha ataita madja'aka, utapokwenda katika malazi yako kulala kwenye kitanda chako, unapoweka mbavu zako, fatawadda, lakini tawadha, usiswali kama unajitupia mzoga. Udhuka lisala, kama udhu unapotaka kwenda kuswali. Thumma taja ala shiqqika al-ayman, ulalie bavu wako wa kulia, bega lako la kulia. Thumma qul, kisha useme hivi, Allahumma aslamtu wajhi ilaik, Mola wangu nimesalimisha uso wangu kwako wewe. Wafaddu amri ilaika, nimeachia mambo yangu yote kwako. Waljatu dhahri ilaika, nimeelekeza mgongo wangu kwako. Raghbata ilaika, kwa kujipendekeza kwako wewe, kwa kutafuta ukaribu kwako wewe. La maljaa, hakuna pa kukimbilia, wala manja, wala mahala pa maokozi, kuokoka yani. Minka, yani zaidi ya kwako, ila ilaika, isipokuwa kwako. Yani hakuna pa kukimbilia, pa kukwepa wewe Mwenyezi Mungu, kwamba kuna sehemu utaenda utapata msaada zaidi ya kwa Mungu, ila ilaika, isipokuwa ni kwako tu Mola tu. Allahumma amantu bikitabik, e Mola, mimi nimeamini kitabu chako, alladhi anzalta, ambacho umechokiteremsha, wa nabiyika alladhi arsalta, na mtume wako ambaye ulio mtuma. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Umeelewa? Ni dua, ni dua tu tumeitafsiri. Mimi dua sizitafsiri, lakini nimeitafsiri. Sawa? Dua sizitafsiri. Sawa? Lakini hiyo nimeitafsiri kwa sababu Hanbali kasema ni tafsiri. Sawa sawa jamani. Haya. Idha arada Allahu bi'abdihi khaira, Mwenyezi Mungu akimjalia kwa mja wake kumpa kheri, ja'ala ghinahu fi nafsihi, hujalia ucha Mungu, yani utajiri wake unakuwa ndani ya nafsi yake. Utajiri wa nafsi jambo kubwa sana. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Watuqahu, na ucha Mungu wake, fi qalbi, katika moyo wake. Jamani, hapa kuna vitu viwili msichanganye. Kuna nafsi na kuna kitu qalbi. Sasa tizama Mtume alivyobainisha hapo ucha Mungu, yani idha arada Allahu bi abdi khaira, Mwenyezi Mungu, sikilizeni, Mwenyezi Mungu akimtakia kheri mja, jala ghinahu, hujalia utajiri wake, fi nafsihi, ni katika nafsi yake. Unajua nafsi huwa haishibi, na nafsi ndio ile kutamani mambo mabaya. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya almawa. Sasa nafsi ndio huwa inatamani mambo mengi ya hawa. Sawa, lakini ucha Mungu hukaa katika moyo. Watuqahu fi qalbihi, ndio Mungu akasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbi salim, kautaja moyo salama. Yani kwa sababu mahala katika moyo ndio panakaa nini? Ucha Mungu. Kuna tofauti baina ya nafsi na moyo, na hizi aya hata katika Qurani zimekuja zikielezea tofauti hizo. Sawa? Walladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi walladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imana ma imanihim. Kwa hiyo utaona aya za Qur'ani zikielezea ucha Mungu nini nini, mambo ya moyo sijui nani, huzungumzia nini? Utaona zile aya za ucha Mungu zinaelezea nafasi katika moyo. Mambo ya shari shari inazungumzia nafsi. Inna nafsa la ammaratun bisu wama ubarri'u nafs inna nafsa la ammaratun, kwa sababu sehemu ya nafsi Ni sehemu kazi yake ni kuamrisha hawa, matamanio, mambo mabaya mabaya. Ndiyo Nabiullahi Yaqubu alipoambia watoto wake, bal sawwalat lakum anfusukum amran fasabarun jamil, bali ni nafsi zenu ndio zilizokushawishini kufanya jambo hili. Mimi nafanya subira nzuri, katika suratu Yusuf. Kwa hiyo nafsi ndio hufanya mambo mabaya, nafsi ndio inafanyaga kuamrisha mambo mabaya. Sawa. Kwa hiyo kuna moyo na kuna nafsi. Kwa hiyo katika kitabu chetu tutakuja kuona baadhi ya darsa tutaziashiria hapa katika namna kuitengeneza nafsi na namna ya kuutengeneza moyo. Hivi ni vitu viwili tofauti, ni lazima tuyaelezee mambo hayo tutapofikia katika baadhi ya vitu kama hivyo. Anasema wa idha arada Allah bi'abdihi sharra, Mwenyezi Mungu, idha arada Allah bi'abdihi sharra, Mwenyezi Mungu akimtakia shari mja wake, jaala faqrahu baina ainai, hujalia ufukara wake ukawa kwenye macho, umaskini ukakaa kwenye macho. Si unajua fakiri ni mtu mwenye kuhitajia. Wallahi kila kinachopita katika macho yake anataka na yeye awe nacho. La ilaha illa Allah. Ni mtu hatari sana, mtu wa namna hii. Tutasoma hizi aya za kuashiria hichi kipande. Kwanza katika surati Taha, Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa fasbir ala ma yaquluna wasabbih hamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'i al-layli fasabbih wa atrafa an-nahari la'allaka tarda wala tamudanna aynayka ila ma matta'na bihi azwaja minhum zaharata alhayati dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Hiyo aya ilikuwa inatuambia Muhammad, usitolee macho vilivyo katika mikono ya watu katika vile Mungu alivyowapa. Sawa? Ni hatari. Ni hatari. Kuna mtu kila kinachopita katika macho yake anakitaka. Huyu ni mtu wa hatari sana, na Mola hatustiri na mtu wa namna na sifa ya namna hii. Tunachotaka kukieleza watu wenye sifa kama hiyo kwa hadithi hii, tuendeni katika Suratul Qasas hicho kipande, wa idha arada Allahu bi'abdihi sharra ja'ala faqrahu baina aynai, lakini ndio itatafsiri pia na mwanzo, idha arada Allahu bi'abdihi khaira ja'ala ghinahu fi nafsihi. Suratul Qasas. Katika Suratul Qasas tutapita haraka haraka aya 76 mpaka 77. Inna Qaruna kana min qaumi Musa, hakika Qaruna alikuwa ni katika watu wa Musa, wafuasi wake, tena ndugu yake wa karibu. Fabagha alaihim, akawafanyia jeuri na udhalimu. Wa atainahu min alkunuzi, tulimpa mali nyingi sana. Ma inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwwa, funguo zake tu zinabebwa na watu, kikosi cha watu wenye nguvu. Idh qala lahu qaumu la tafrah, kuna sehemu napakusudia naenda haraka haraka kwa sababu hizi aya tumeshazisoma, wengi mnazifahamu. Sawa. Watu wake wakamwambia usijigambe wewe, inna Allah la yuhibbul farihin, Mwenyezi Mungu hapendi wenye kujigamba. Wabitaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, tafuta akhera katika kile alichokupa Mwenyezi Mungu. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau nafasi yako duniani. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, fanya uzuri kama vile Mungu alivyokufanyia vizuri. Mungu alivyokufanyia vizuri na wewe fanya vizuri. Ndio ile hadithi tumesoma, Mungu akikupa neema aone athari ya neema. Tumesoma ya. Wala tabghi al-fasada fil ardh, usieneze fisadi katika ardh, inna Allah la yuhibbul mufsidin. Huko kote sipakusudii katika kipande changu, nasoma tu kama kutabaruku, hatuko katika kuelezea aya hizi. Qala innama utitu ala ilmin indi, nimepata hizi, msinieleze chochote hizi nimepata kwa mali, kwa elimu yangu, hizi mali zote, cheo changu, nini, kila kitu kwa elimu yangu. Alam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qabli min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwa wa aktharu jamaa wa la yusalu an dhunubi almujrimin. Sasa Mungu anambia hawaoni kuna watu tuliwaangamiza wenye uwezo, wenye nguvu zaidi yake, na wala usiulize kunako madhambi ya watu wahalifu. Hatuko huko kote, lakini napopakusudia ni hapa. Kwa nini kule mtume ameambiwa wala tamuddanna ainaika ila ma tana bihi azwaja? Sasa na sisi hapa hadithi yetu imetuambia hivyo hapa. Sasa Hiyo hadithi ukitaka kuisoma hii hadithi, kutoa hutuba, kutoa mawaidha, unaanza kwenye kipande hichi, fakharaja ala qaumihi, kwa mujibu wa hadithi hii, idha arada Allahu bihi, idha arada Allahu bi abdihi khaira ja'ala ghinahu fi nafsi. Unaanza hapo, umeelewa? Umeona pa kuanzia? Ndio napokusudia hapo, ndio mwanze. Fakharaja, alitoka basi, akatoka yule Qarun ala qaumihi, akiwa mbele ya watu wake, fi zinatihi. Umesikia maneno hayo? Fi zinatihi, akiwa katika mapambo yake, kavaa msafara mzuri. Sikiliza hapo, qala alladhina yuriduna alhayata dunya, wakasema wale ambao wanaotaka maisha ya laita lana, tunatamani sisi tungelipata mithla ma utiya Qarunu innahu ladhu hadhin adhim. Sasa kama aliyoyapata Karun, Karuna ni mwenye hadhi kubwa, mwenye heshima kubwa. Unasoma sasa, wa idha arada Allahu bi'abdihi sharran ja'ala faqrahu baina ainaihi. Unaona walivyomuona amepita mtu mwenye hela, macho walivyotizama, wakasemaje? Tunatamani tuwe kama nani? Karun. Macho. Tizama wale ambao ucha Mungu uliokuwa katika moyo, utajiri wao katika moyo. Waqala alladhina utul ilma wailakum thawabu llahi khairun liman amana wa amila saliha wala yulaqaha illa sabirun. Hichi ni kipote sasa wale ambao ucha Mungu wao uliokuwa katika nini? Wakasema wale ambao waliopewa elimu, ole wenu nyinyi. Thawabullahi, malipo ya nani? Matendo mema, khairun, sikia, ni bora zaidi kuliko mali za nani? Za Karun. Liman amana wa amila saliha, kwa mwenye kuamini na kufanya matendo mema. Hawezi kuyapata hayo ila wale wenye subra. Sasa haya ni makundi mawili yalitajwa kwenye hadithi hapa. Kundi la kwanza walipomuona Karun, macho yalivyompiga tu, wakatamani wawe kama wenye uchamungu wa nafsi, wakisema nyinyi hayo sio bora kuliko amali nzuri. Nilichokuwa nakusudia hapo kufafanua hapo. Sawa? Haya. Idha arada Allahu bi abdihi khairan, Mwenyezi Mungu akimtakia khairi mja wake, faqahahu fi din, au akitaka khairi mja kwa Mungu wake ajisomeshe, katafute elimu, wazahadahu fi dunya, na aipe nyongo dunia. Aipe nyongo nini? Dunia. Wabasarahu uyubahu, na kutazama aibu zake. Yani kuliko kushughulika na kutazama aibu za watu wengine, ashughulike na kutizama aibu zake. Na ndio wanachuoni walivyotafsiri ile bali insanu ala nafsihi basira, yani mwanadamu mwenyewe anatakiwa azitizame aibu zake. Wewe usishughulike na aibu za watu wengine, alafu ushughuliki na aibu zako. Sawa sawa. Idha arada Allahu bi'abdihi alkhaira, Mwenyezi Mungu akimtakia mja wake khairi, ajjala lahu aluquba fi dunya, Mwenyezi Mungu humletea tatizo hili, tatizo lile, majanga haya, kama vile tunavyosema idha ahaba Allahu abda ibtalahu. Sawa? Tumesoma hadithi inarudi kule kule. Wa idha arada Allahu bi'abdihi sharra, Mwenyezi Mungu akimtakia mja wake shar, amsaka anhu bidhambi, Mwenyezi Mungu anazuia ile mitihani. Sawa? Anakuwa haimuendei sana. Sawa? Unaona kama vile ananeemeka, anaishi. Ndio ile fadharni wa man yukadhibu bihadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lam faumli lahum inna kaidi matin. Sawa? Mungu anawapa muda tu, anawapa, anawaachia, unaona wanakwenda. Sawa? Na shaka katika nirudie 50. Soma nisikie, nimeshapita huko. Unasoma afu unasema.
إذا أراد الله بعبده خيرا
Mwenyezi Mungu akimtakia khairi mja wake,
عجل له.
Mungu anamwarashia mateso yani mateso yanakuwa ni mengi hapa duniani, anapata misukosuko mingi. Umemaliza?
Katika Suratu Tauba aya 56 nikikazia hapo, sawa. Idha arada Allahu bi'abdi alkhaira ajala lahu aluquba fi dunya, Mungu akimtakia khairi Mwenyezi Mungu humpelekea ule mja matatizo mengi, natoka ile ingia ile. Wa idha arada Allahu bi'abdihi sharra, Mwenyezi Mungu akimtakia mja wake shari, amsaka, anazizuia anhu, kutokana na yeye bidhambihi, sawa, zile mitihani yake, hata yuwafa bihi yawm alqiyama, ili akalipwe kwa ujumla siku ya Kiyama. Kwa sababu Muislam kama tunavyoona humu, hata ukiumwa homa kwako ni ibada, Mungu anakufutia madhambi. Lakini alhasil ni kwamba tunamuomba Mungu atuepushe na majanga. Katika hii aya ya 55 Tauba anasema fala tu'jibuka amwaluhum, ewe Muhammad usishangae kutokana na mali zinazowaruzuku au makafiri, wala auladuhum, wala watoto wao, jinsi Mungu anavyowapa watoto wale makafiri. Innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya, Mungu anataka kuwaadhibu kwa kupitia hizo hizo mali zao katika maisha ya duniani. Sawa, hizo hizo mali Mungu anawaadhibu kwazo. Watazhaqa anfusuhum wa hum kafirun, na kuzitoa nafsi zao hali ya kuwa ni makafiri. Kwa hiyo utaona anapewa anapewa anapewa, unashangaa vipi? Sema zile zile mali zao ni adhabu kwao. Sawa, Mungu anaadhibu kwa mali zao. Tuko pamoja? Idha arada Allahu bi'abdihi khaira, Mwenyezi Mungu akimtakia mja wake khairi, fataha lahu qufla qalbihi, Mwenyezi Mungu humfungulia kufuli la moyo wake. Hii nyoyo zetu zina makufuli, sio kufuli moja. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubi aqfaluha, kwenye surati Muhammad ametaja Mwenyezi Mungu hivi hawaizingatii na kuifanyia kazi Qur'an, ama katika nyoyo kuna makufuli. Sasa Mtume Muhammad hapa anasema kwa mujibu wa aya hiyo katika suratu Muhammad, idha arada Allahu biabdihi khaira, Mwenyezi Mungu akimtakia mja wake khairi, fataha lahu qufla kalbi, Mungu humfungulia Mwenyezi Mungu kufuli la moyo wake. Mmeelewa hapo? Mnajua namna gani ile kufuli na kufunguliwa? Mnajua? Ha? Kwa nini hamjui? Ngoja tuangalie hapa. Na shaka hawa wanatupigia kelele hapa. Ha? Wanatupigia kelele hao. Sisi tuko tunasomesha hapa, tuletea fujo sisi hapa. Ha? Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam, ni surati Zumar eh? Afaman sharaha, sikilizeni sasa namna kufungua ule moyo unafunguliwa vipi, ndio tunaosoma eh? Sawa. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nuri min rabbih fawailu lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah ulaika fi dhalalin mubin. Sasa Allahu nazala ahsana alhadithi kitaba mutashabbiha mathani taqsha'iru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika huda Allah yahdi bihi man yasha wa man yudlil lahu fama lahu min hadi. Hizo aya thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikri, Mesia, kisha unalainika moyo wake, ndio umefunguka hapo. Sasa thumma talinu juluduhum, unasikia julud, viungo vyake vinalainika na moyo wake una lainika, lakini ni kwa kumtaja nani? Allah. Sasa kinachoufungua moyo ni dhikru, dhikrullah. Kinachofungua moyo nini? Dhikrullah. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila, ndio maana hapa juu anasema fawailu lilqasiyati qulub, ole wao wale nyoyo ngumu, maana nyoyo zilizofungwa kufuli hazina dhikr. Umeelewa vizuri? Haya, tunatoka hapo.
Wajala fi alyaqina wasidqi, ana akishafungua anaweka mle yaqini na ukweli. Wajala qalbahu wa'iya, inakuwa moyo wake ni wenye kuhifadhi lima salaka fihi, kwa yale anayoyapitia, anayopita kuyaendea. Wajala qalbahu salima, anaujalia moyo wake kuwa ni salama, wanakuwa katika wale yauma la yanfau malun wala banun illa man ata Allaha biqalbi salim. Sasa walisanahu sadiqa, na ulimi wake unakuwa ni wa ukweli, anaingia katika wale watu sita, idmanu li sita min anfusikum admanu lakumul janna usduqu idha haddathtum, anaingia katika hao kwamba ulimi wake ni wa kweli, anakuwa katika wale waliotajwa katika surati Tauba, ittaqullaha wa kunu ma'a sadiqin. Wa khaliqatahu, na umbile lake, tabia zake, mustaqima, ni zenye kunyooka. Wajala udhnahu, na Mola hujalia sikio lake, samia, ni kusikia haki. Wa ainahu basira, na macho yake ni yenye kuona haki. Idha arada Allahu infadha qadaihi, Mwenyezi Mungu akitaka kupitisha hukumu yake, wa qadarihi, na kadari yake, salaba, hunyakua, dhawil uquli, ama anaondosha kwa watu wenye utambuzi, uqulahum, akili zao. Daktari ni mjuzi wa kufanya operation ya mkono, lakini anajikuta anafanya operation ya kichwa. Sasa yani Mungu anakusahaulisha, unakuja kukumbuka, lakini ulishaharibu. Kumbe Mungu alikuwa anataka apitishe nini? Hukumu yake. Hata yanfadha fihim, mpaka pale atapopitisha ndani yao qadaahu, hukumu zake, wa qadaruhu, na kadari zake. Sawa. Fa idha qada amrahu radda ukulahum, akishapitisha amri yake ndo anazirudisha nini? Zile akili zao. Wa waqa'ati nadama, na hapo yanatokea majuto. Kwa hiyo lile la kukukosa sio lilikuwa la kukupata, na la kukupata ilikuwa sio la kuku. So sema hivi kwa kidogo tu pale, bila ujanja wangu nikakwepa hivi. Hilo ilikuwa tu Mungu amefanyeje? Ametaka tu likukose. Tuko na lile la kukupata lilikuwa ni la kukupata, wala useme lilikuwa yani pale ilikuwa ni kwepe tu, lakini tu bahati mbaya. Mungu ametaka. Sawa? Na hii ni Qur'ani ndio imeeleza hivyo. Sawa? Qur'ani imetueleza chochote kinachotufikia, sawa, ni kadari yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idha aradta, utapotaka antafala amra, kufanya jambo lolote, fatadabbara aqibatahu, fikiria mwisho wa hilo jambo, usikurupuke. Mimi nafanya hili jambo lakini mwisho wake nini? Fa in kana khaira, ukiona jambo hilo lina kheri katika kulipitisha na kulifanya, famdhi, lifanye. Wa in kana sharra fantahi, likiwa ni la shari acha, kwamba mwishoni mwake kutakuwa ni ubaya, acha, usifanye. Tumeambiwa hapa, hii hadithi inarudi kule at-taani minallahi wal ajilatu. Tulisema ataani minallahi wal ajila, kwamba kuyafanya mambo kwa busara na kwa hikma ni jambo analolitaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ajilatu min shar, na kukurupuka ni kutokana na nani? Sasa hapa Mtume anatufundisha msikurupuke. Mnapotaka kuyafanya mambo yafikirieni kwanza. Sasa idha arata amran fa alayka bituadda, utapolitaka jambo jilazimishe kulifanya, kulitekeleza, kuliendea, hata yurika Allahu minhu almakhraja, mpaka Mwenyezi Mungu akuoneshe kutana na hilo jambo njia. Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Idha arata amra, ukilitaka jambo, fa alayka bituadda, ni juu yako kujilazimisha kulitekeleza, kuliendea. Sio kidogo tu umeshakuwa shekhe umekimbia. Kaa darasani bado. Sawa? Hata yurika Allahu minhu almakhraj, mpaka Mwenyezi Mungu akuoneshe njia ni hapa, njia ya ushehe sasa hii hapa. Sasa ukishapata njia ondoka zako sasa. Idha arata an tadhkura uyuba ghairika, ukitaka kutaja aibu za wenzako, Fadhkur uyuba nafsika, taja aibu za kwako kwanza, kama jambo zuri. Huwezi, tunabakia kutaja aibu za wengine. Sasa haifai na sio vizuri kuelezea mambo ya aibu. Inna Allah la yuhibbu jahra bisu'i minal qawli illa man dhulim. Idha aradta an yuhibbaka Allah, ukitaka Mungu akupende, fa abghidhi dunya, ichukie dunia, ichukie dunia. Sasa itakuwaje? Mtume anatuambia rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati wa qina adhaban nar, alafu natuambia tuichukie dunia. Hapo kuna maneno yametuondosha. Chukia yale yote ya haramu yaliyokatazwa katika dunia. Sasa ittaqil maharim, unarudi kule kuna hadithi za nyuma. Sasa wa idha aradta an yuhibbaka an-nas, ukitaka watu wakupende, sawa, fama kana indaka min fuduliha nini fambidhhu ilayhim, waachie. Fama kana indaka, yale yote atakayokuwa kwako, min fuduliha, taiangalia hapa hii hadithi sawa, lakini hasa fambudhhu ilaihim, yani waachie yale mambo yao wao wenyewe, sawa. Taiangalia kwa sababu ndo hadithi yetu ya mwisho, tunasimama hapo mkafanyie kazi, sawa sawa. Haya, wakati naiangalia hiyo hadithi, hilo neno kidogo, min fuduliha, sawa. Kuna mtu ana swali
Naam.
unauliza wakati huo.
Tumesoma hapa katika hadithi ya 51 kwamba idha ataitum sala fa alaikum bisakina. Nilikuwa nauliza kwamba tofauti ya sakina na tumaanina tofauti wake ni upi?
Tumanina ni utulivu pia, sawa sawa, lakini ni utulivu unaopatikana katika viungo. Asakina ni utulivu unaopatikana katika moyo. Umeelewa tofauti? Ha?
Na Sheikh, kuna hadithi hapa namba 57, sikuelewa. Nasema idha arada Allahu bi'abdin khairan, idha arada Allahu bi'abdin khairan faqahahu fi din.
Naam. Aha.
Ndio Sheikh, hiyo hadithi kuanzia mwanzo, idha arada Allahu bi'abdin khairan
Mwenyezi Mungu akimtakia kheri mja wake, lakini mja atapotaka kheri kwa Mola wake,
faqahahu fi din.
hujifundisha dini. Hao wasema Mungu mzindua katika mambo ya dini, kusoma, kwa sababu kheri zote ziko katika kusoma.
Sheikh, hadithi hapa ya 58, idha arada Allahu bi'abdi khairan ajjala lahu al-uquba, hapo mwisho unasema hatta yuwafa bihi yawm al-qiyama.
Mpaka pale Mungu atapokuja kumlipa kwa hayo siku ya Kiyama. Yaani kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu hawa makafiri anawaachia tu, anawapa muda, sawa sawa. Mambo hawana, wanakuwa hawana mambo mengi, sawa, lakini Mwenyezi Mungu baadaye anawashughulikia siku ya Kiyama.
Na Sheikh, tumaliza na hii hadithi yetu, asema wazahadahu fi dunya
Yani kumuongoza katika kuipa nyongo dunia
wabasarahu uyuba.
na yani anakuwa na macho yake anakuwa anatizama aibu zake, haishughuliki kutizama aibu za wengine.
Sawa,
Naam.
tu pamoja.
Hapa shehe, hadithi ya 59.
Mm. Hii hapa alipokuwa anazungumzia kwanza hii min fuduliha ni katika zile ziada za mambo ambayo yanayokuwa imebakia bakia, sawa sawa, ala ma tahtajihi linafsihi linafsika, katika yale ambayo anayohitajia katika nafsi yake, katika nafsi yako wewe, fambidhhu ilaihim, yani watupie wao, yani katika ziada. Ndio hapa katika kitabu changu wanachosema bakayaha zaida ala ma tahtajihi linafsika. Sawa. Haya,